Tulifanya kazi 6 za ziara katika madrasa. Tuliwafikia wanawake 620, wanaume 563. Mada ilikuwa ni kutopokea zawadi holela na kujikurubisha pamoja na wazazi kwa ajili ya kusikiliza maadili mema yanayoamrishwa. Tulienda skuli moja katika kota ambayo miezi Oktoba hadi Disemba tulienda skuli moja tu, nayo ni skuli ya Donge Vijibweni. Tunashukuru tulipata mashirikiano pamoja na walimu na walizungumza sana na wanafunzi wao. Walimu walikuwa 10 na wanafunzi walikuwa 155. Elimu ya athari ya liwati ndio ambayo tulizungumza.
Nani anayeharibu maadili na nani? Sisi wenye wetu watu wazima ambao tuna akili timamu, sio hayawani. Mwanadamu amepewa akili ya kuweza kuitumia na kuifanyia kazi. Lazima hilo tuliangalie katika society. Ndio maana ukamkuta mwanamke huyo respectable yake ya kazini sio, rangi ya mdomo ndiyo yeye, wanja ndiyo yeye, nguo ya shepu. Yani nafika mpaka mwalimu anaenda kufundisha darasani anavaa nguo ya shepu, mwanafunzi anacheka, anaulizwa anacheka, tunakucheka wewe. Yani nguo ni transparent, chupi imemkata. Mwanafunzi tuweza kumweleza nini wewe swala kwamba wewe kuwa na heshima? Wewe kwanza mwenyewe jitengeneze wewe mwenyewe kwanza. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilelewa katika mazingira matatu: mazingira ya kiroho, kimwili na kimaadili.
Changamoto jumla kuu ilikuwa 1394. Changamoto, baadhi ya wazazi hawajawa na mwamko juu ya jambo hili la udhalilishaji. Tulikuta katika baadhi ya vijiji kama kijiji cha Kikobweni, lakini pia jamii ya Fungurefu ambako huku ndo kunako kilio chetu kikubwa zaidi, kwamba kuna jambo kipindi cha nyuma kidogo liliwahi kutokea kule, kulitawanywa kondom. Zilitawanywa kondom mapolo kwa mapolo, na kondomu hizi kwa mujibu wa wenyewe ambao baada ya kuwahoji zilionekana kwamba waliopeleka ni watu wa Wizara ya Afya, kwa sababu kuna kauli watu wanazisikia mpaka katika vyombo vya habari, siwe na mpenzi mmoja na watu wafanye ngono salama. Kwa hiyo zinapelekwa kondomu. Kwa hiyo kondomu zilimwagika sana katika sehemu ya Fungurefu ambayo kuna jamii ambayo iko kule ya mchanganyiko, wanaanika dagaa kule katika sehemu ile. Kwa hiyo kwa ufupi tuligundua kwamba kuna watoto pia kondomu zile wanachezea, wengine hawajui, wanazania mabofu, wanapuliza mabofu yale. Na vile vile tuliona kwamba kuna watoto baadhi yao hawajui kwamba kitu gani kile, lakini baada ya kuwafuata wale wakubwa wao wakaambiwa kwamba hichi kitu fulani, basi walikuwa wakati mwingine wanajaribia na wao kwa wao.
Tatizo tulilolishughulikia ni matatizo matatu. Kwanza, kuongezeka kwa vitendo vya udhalilishaji; la pili, mmomonyoko wa maadili; na tatu, utelekezaji wa familia. Ya kitaifa, kwanza ni kuimarisha desturi nzuri na maadili mema, na ya pili ni usaidizi wa familia ulioimarika. Lengo la kamati yalikuwa ni manne. La kwanza, kusaidia kamati za uhamasishaji jamii kupinga vitendo vya udhalilishaji katika sheria. La pili lilikuwa kuonana na kamati za skuli kuzungumzia vitendo vya udhalilishaji.